Qur'an utaona Mwenyezi Mungu jambo la nyumba amelekea adabu, mipangilio. Ukifika kwenye nyumba bisha mara ngapi, usipojibiwa fanya nini, ikiwa hakuna watu hiyo nyumba ufanye nini, ama ujiingilie tu wewe kama kuingia sehemu ambayo yani hujali. Qur'ani ikaweka mipango. Ukienda katika surati Nur utaona mafunzo hayo. Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, mpaka mwisho. Ukienda katika nyumba kwanza bisha, salimia, kukaekwa mikakati, kwa sababu jambo la nyumba si dogo, lazima liwekewe adabu. Mtu akiwa yuaingia nyumbani kwake afanye hivi, si kwake afanye hivi. Ukiingia katika nyumba za watu usiinue macho kila unaangalia angalia wewe kama kwamba wastaajabishwa, kila kitu kikaelekezwa, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba ni kubwa, lazima liwekewe adabu na mipangilio yake.